Tumejipanga vizuri, tumefanya section training yetu ya mwisho leo. Since tumekuja hapa, wachezaji wako vizuri ki physical mentality wako sawa, na inanitia moyo za wewe wanapokea mazoezi. Kwa hivyo tuko vizuri. Ni mashindano ambayo kwetu sisi tunataka kupata matokeo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa bora, lakini kwa kujenga timu kwa wachezaji wenyewe na kwa timu yetu, nafikiri ni jambo jema na tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunatazama performance ya wachezaji kwenye mazoezi, sio pengine inawezekana wengine wakaondoka wasipate kucheza, lakini inategemea, kwa sababu tunataka kushinda hii mechi. Kwa hiyo tunaangalia mazoezi wamereact vipi. Nafikiri kila mmoja ana nafasi ya kucheza, kwa hiyo utaangalia timu ambayo tunaweza tukapata matokeo kwa ufupi, sio? Kwa hivyo doesn't matter wataondoka mwanzo au vipi, sisi tunataka kupata matokeo na wale ambao tunahisi wanaweza kucheza wakatupatia matokeo ndio.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, ningependa kusema sisi kama wachezaji wote tuko tayari kwa ajili ya michezo, hasa mchezo wa kesho ambao ndio uko mbele yetu. Tumetrain vizuri, watu wametoka kwenye mashindano na kwa bahati nzuri hii camp hatuna mchezaji yote mwenye majeraha. Kwa hiyo naamini kwa wote ambaye atapata nafasi atatoa 100% kwa ajili ya kuisaidia timu yetu kwa michezo hii ya kirafiki kuelekea mchezo wetu wa qualification ya baada ya miezi mitatu. Na of course kuna baridi zaidi tofauti na tunapotoka, hasa wachezaji ambao wanacheza nyumbani, lakini naamini kwa hizi siku mbili tatu watu wana adjust. Ukiangalia struggle iliyokuwepo siku ya kwanza ya mazoezi kwenye group kubwa ya wachezaji haikuwepo jana na haikuwepo leo. Kwa hiyo naamini hadi kufika kesho watu wengi watakuwa wameadapt kidogo kutokana na hali ya hewa na mazingira pia. Kwanza game zitakuwa tofauti kidogo kutokana na watu wanaocheza nao ni watu wanatoka Ulaya na timu za Ulaya.